Hapa na pale kutoka Ruvuma, Kilimanjaro, Manyara, Shinyanga na Dar es Salaam, jioni leo tunawaletea familia zilizoondolewa katika majengo ya TBA zaomba msaada, tatizo lao lishughulikiwe. Na uharibifu wa mazingira Tunduru Ruvuma unapunguza kwa kasi misitu ya asili. Habari za kutwa, wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo, jina langu ni Farhia Midle, karibu. Familia tatu zilizokuwa zinaishi katika nyumba za TBA Ukonga Madafu ambazo zimeondolewa kwenye nyumba hizo kutokana na kutokidhi vigezo, lakini zimepewa hifadhi ya muda katika nyumba ya TBA iliyoko Msimbazi, zimeomba msaada ili tatizo lao limalizike.
Mtazamaji wa ITV, ni familia tatu waliokuwa naishi katika nyumba za TBA Ukonga. Hivi sasa wameondolewa na kuletwa hapa kwa muda. Nini kilio chao?
Nilipangishwa na Grace Kilasa kwa shilingi 45 ambazo nilikuwa natoa kwa mwezi.
Ulikuwa na mkataba na huyo Grace?
Nilikuwa sina mkataba, ila alikuwa anachukua hela yangu, umeona, mimi pasipo kujua. Baadaye nilipojua kwamba nyumba ya serikali, nilienda TBA kualilia kwamba jamani, mbona namlipa ambaye sio mlengwa, na mimi nikiwa mdhaifu, naomba na mimi angalau nilipe kwenu. Wakanipokea. Baada ya kunipokea wakaja kunihakiki. Baada ya kunihakiki ndio nikawa nasubiri majibu.
Mimi niliwekwa pale na ndugu yangu, baada ya kujenga nyumba yake akanambia njoo uhifadhi hapa kutoka Mbagala. Nimeishi pale ndani ya miaka 6, nimezaa mtoto mmoja. Dada yangu akaja kuniambia kwamba mimi niondoke, hahitaji mimi nikae pale. Nikamwambia basi naomba unipe muda. Kabla sijampa muda akanipeleka polisi kwamba mimi yeye ndio miliki halali wa ile nyumba. Nikamwambia kwa nini unanitoa bila taratibu? Ndipo hapo nilienda TBA. TBA naomba mnisaidie, mnaweza mkanisaidia vipi? Wakaniambia andika barua hili utajibiwa barua yako.
Wakati ananiita yule mama Christina, aliniita kama mzazi, nikasimamia ndoa yake. Nilikuwa nimepanga sehemu nyingine, akawa ameniomba nisimamie ndoa yake. Baada ya ndoa yake akatuambia, bwana, nawaomba sasa na nyinyi mtakaa hapa, mtakuwa mnalipa kodi. Naenda 30,000.
Ulikuwa unalipa kiasi gani?
Akasema mimi naenda na mimi kwenye makazi yangu, yeye alishajenga nyumba yake Mazizini. Basi tumeendelea kuishi hivyo. Baadaye sasa ilivyoanza hili sakata la hawa wenzetu majirani, naye akarudi akasema basi inabidi muondoke.
Mhifadhi wa misitu wa wakala wa misitu wilaya Tunduru Bwana Dennis Mwangama amesema misitu ya asili wilayani humo inapungua kwa kasi kutokana na uharibifu wa mazingira.
Eneo la msitu linapungua kwa kasi sana kwa sababu kadhaa katika wilaya yetu, ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo, kilimo cha kuhamahama, matumizi makubwa ya kuni na mkaa, na uchimbaji wa madini pamoja na uchomaji miti hovyo. Hizi ni sababu ambazo zinapelekea misitu yetu iweze kupungua.
Mazingira yetu ni tunu ya taifa letu. Mazingira yetu ni tunu kwa wilaya yetu. Mazingira ndio kila kitu. Tukiharibu mazingira, tumeharibu maisha yetu kwa ujumla. Hivyo niwaombe sana, zipo changamoto zimetajwa ambazo zinasababisha na wananchi wenyewe, aidha kutokana na uelewa wetu kuwa mdogo, kukosa elimu ya namna gani tunahitaji kutunza mazingira yetu.
Katika siku ya upandaji miti kiwilaya leo tumeamua kuwashirikisha wanafunzi kwa kuwa wanafunzi wao ndo kizazi kijacho, wao wako shuleni. Tumeamua kuipeleka elimu hii shuleni, tunaamini watakuja kuipenyeza kwenye jamii moja kwa moja.
Mkandarasi anayejenga stendi ya mabasi Nganga Mfumuni manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro kwa zaidi ya shilingi bilioni 28 ametishia kusitisha ujenzi huo kwa madai ya kushinikiza kulipwa fedha zake zaidi ya shilingi bilioni 1.
Ila sasa changamoto tulionayo mpaka sasa ni pesa. Kama alivyosema kuanzia mwezi wa 10 mpaka sasa nadhani tunajiendesha kimagumashi, yani kwa kutumia pesa yetu sisi wenyewe. Certificates tumetuma, lakini pesa kila siku tunaambiwa itakuja, itakuja, itakuja. Mpaka sasa tumeshapoteza ajira ya watu karibia 100, maana tulikuwa 150, sasa wamebaki watu kama 50. Kampuni mpaka sasa imefikia uamuzi wa kwamba itakapofika Ijumaa ya wiki hii wanaweza wakafunga mradi kutokana na kwamba wanajiendesha kihasara.
Tumepata changamoto kidogo kwa mkandarasi wetu ambao ni CRJ ambaye mpaka sasa hajapata fedha zake kwa muda mrefu. Mwaka 2020 mwezi wa 10 ali raise certificate kwa ajili ya malipo yake ya fedha taslim takriban bilioni 1.3.
Lakini mpaka sasa hajalipa fedha hizo, jambo ambalo yanapelekea kusimama mradi huu.
Kusimama kwa mradi huu kumezuia zaidi ya ajira 150 za vijana ambao walikuwa wanashughulika katika kufanya shughuli kwenye ujenzi wa stendi hii ya kata ya Mfumuni. Kwa hiyo tunaishauri serikali yetu tukufu chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli na mawaziri husika watahakikisha ya kwamba mradi huu malipo yanafanyika na mradi huu unaendelea.
Walimu mkoani Manyara wamelalamikia tabia ya baadhi ya wakazi na wazazi wa kifugaji wanaoshawishi watoto wao kufanya vibaya kwenye mitihani ili washindwe kuendelea na masomo na badala yake wachunge mifugo na kuolewa katika umri mdogo.
Kwa mtoto anapofika darasa la sita la saba tayari atakuwa ametolewa mahali. Ushahidi kabisa nao. Na mtoto akifika kwenye mtihani, siku ya mtihani, mzazi anamwambia mwanangu, usifanye vizuri kwenye mtihani, hasa watoto wa kiume.
Changamoto nyingine ni ngoma za asili ambazo siku kama kuna ngoma, siku hiyo mahudhurio yanakuwa kidogo sana. Kwa hiyo wanafunzi wanahusishwa sana katika hizo kuimba kwaya ambazo si za watu wa umri wao.
Pia la kuwaelimisha watoto wao watambue umuhimu wa elimu, kwa sababu ni kweli zipo changamoto za wazazi wanaoshawishi watoto wasifanye vizuri. Kuna mila na desturi, kuna hayo mambo ya ngoma ni ya kijamii sana.
Twende tukabadilishe hali. Pale pazuri tulipopafanya, twende tukapaboreshe zaidi. Pale penye mapungufu, twende tuhangaike na mapungufu hayo. Na mimi niwahakikisheni mambo mengine tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuyasimamia.
Uongozi wa soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam umesema hali ya uingiaji wa njegere umekuwa mdogo kutokana na kuwepo kwa mvua mkoani Iringa, mkoa ambao ndio unaoingiza kwa kiwango kikubwa bidhaa hiyo sokoni.
Zinakuja kwa uchache kidogo kutokana na msimu wenyewe sio msimu wake. Ila pamoja na hayo zinazotoka Iringa mara kwa mara zinakuja zinakuwa zimeloa na maji. Na biashara hapa kwa kweli zipo bei juu kidogo. Zipo kwenye, kwa mfano inayotoka Moshi ipo kwenye laki na 40, laki na 30. Hizi za Iringa zinauzwa laki 80, 90 mpaka 70. Na mzunguko kweli ni wa kawaida tu, kwa sababu misimu kama hii miaka yote huwa inakuwa zao la njegere huwa inakuwa inapungua.
Baadhi ya walengwa wa mpango wa TASAF awamu ya tatu kipindi cha pili katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wameanza kuboresha maisha yao, huku wengine wakibainisha walivyokimbiwa na wenza wao kutokana na hali ya ufukara na umasikini.
Kupitia TASAF ulivyopita huu mradi kutusaidia, nikaa nimepata hiyo hela ya kuanzia maisha, nikaanza kuchoma vibajia, miogo, sambusa. Nilivyoona kimaisha kidogo nimeinuka, nikaanza mtaji wa mamalishe mpaka sasa hivi ndo huu nilionao.
Nikafuka kuku, nikaona mafanikio, kuku zinaanza kufa. Nikaona na wajukuu wangu wanalala chini. Nikatoka hapo, nikanunua godoro. Na huku tunahangaika kwa chakula, tunanunua hivyo hivyo. Nikaona nianze tena kwa nani, kwa kukodi shamba.
Mpaka sasa tuna miaka 4 au 5 tunakimbilia, wana wa maendeleo ni mazuri sana sasa hivi. Wengi wana ng'ombe, wengine wana mbuzi, wengine wana mashamba yao, wengine wana hoteli za kwao.
Tulikuwa na vijiji 17 na mitaa 23. Kwa hiyo tulikuwa almost tuna vijiji 40 tu kwenye manispaa nzima ambavyo vilikuwepo vinahudumiwa na mpango huu wa kunusuru kaya maskini. Lakini kwa hiki kipindi cha pili tutakwenda kata zote 17, vijiji vyote na mitaa yote, kwa maana ya manispaa nzima.
Mwisho wa hapa na pale kutoka Ruvuma, Kilimanjaro, Manyara, Shinyanga na Dar es Salaam jioni ya leo. Mtazamaji, kwa habari za kina kutoka ndani na nje ya nchi, tafadhali usikose kujiunga nasi itakapotimu majira ya saa 2 kamili. Asanteni na jioni njema.